Tunasema itakuwa hukumu ya haki siku ile Mungu atafanya hukumu ya haki. Tukiangalia mambo yanayotokea mahakamani, wanasema ni lazima kuwe na ushahidi ili kesi iweze kuthibitishwa na baadaye kutolewa maamuzi, na wanatafutwa mashahidi wengi, wakati mwingine wanafika 100, wengine 10 na zaidi ya hapo. Sasa kwa Mungu tunaposema hukumu itakuwa ya haki, itakuwaje? Unadhani maana yake kutakuwa na ushahidi wa mawazo yako unayowaza kabla ya kutenda jambo, yatakuwa dhahiri. Ulipoonekana unatenda mema, lakini kumbe nia yako ndani ni kutenda mabaya, itakuwa dhahiri. Siku ile ulipokwenda kwa yatima, kumbe una nia ovu, itakuwa dhahiri. Siku ulipotoa ili uonekane, itakuwa dhahiri. Siku ile uliposaidia ili watu wakuone, itakuwa dhahiri. Kwa hiyo matendo yako yatakuwa dhahiri, maneno yako yatakuwa dhahiri, na mawazo yako yatakuwa dhahiri siku ile.